Bonyeza neno jekundu la subscribe na alama ya kengele, kulike, kushare na kucomment.
Katika chaneli yetu hii ya Jini TV, leo hii tunakuletea makala fupi kuhusu juu ya tabia za kiutendaji zinazowatofautisha waliofanikiwa na wala wasiofanikiwa. Leo nitazungumza na wewe kuhusu tabia kuu ambazo huwatofautisha watu waliofanikiwa na wala wasiofanikiwa. Hivyo naomba ukae mkao wa kula, kwani chakula hiki ni adimu sana, pia ni maalum sana kwako wewe msakatonge mwenzangu. Sababu kubwa ya watu wengi waliofanikiwa na ambao wanaishi ndani ya ndoto zao ni kwamba watu huamini sana kile ambacho wanakifanya. Kuamini kile wanachokifanya ndicho kilichowapelekea watu hao waendelee kuishi ndoto zao kila jua lichomozapo. Sababu nyingine ambayo inawafanya watu wenye mafanikio waendelee kufanikiwa ni kwamba watu hao mara baada ya kuona changamoto fulani, wao walitafuta njia ya kutafuta majibu ya changamoto husika. Hivyo ni kwa upande waliofanikiwa, ila unapokuja upande huu mwingine ni kwamba watu wengi wameshindwa kuziishi ndoto zao kwa sababu kwanza ni kwamba watu hao huwa hawaamini kile ambacho wanakifanya. Hivi hujawahi kukutana na mtu fulani kisha kakwambia nafanya jambo hili kwa kujaribu tu? Bila shaka utakuwa umeshawahi kukutana na watu wengi wenye kauli kama hizi. Ukichunguza kauli kama hizi utagundua bayana ya kwamba ni wazi kabisa watu hawa hata kile wanachokifanya hawakiamini. Kwa mtindo huu mafanikio yapo kweli? Pamoja na kutoamini kile wanachofanya, lakini pia watu hawa ni wazuri sana wa kutafuta sababu, na sababu hizi ni zile zisizokuwa za msingi, yani watu hawa wazuri sana kwa kutafuta visingizio. Ukimuuliza hivi, kwa nini ufanya hivi, mtu huyu atakuja na majibu ya kwa sababu mara nyingi katika safari ya mafanikio huwa si ya majibu ya msingi, bali huwa ni majibu ya kujikatiza tamaa tu. Hivyo ndugu yangu, kama ni kweli unataka mafanikio ya kweli, unatakiwa kufahamu ya kwamba kama kweli umeamua kufanya jambo fulani, wewe fanya, ila kama huhitaji mafanikio, basi endelea kutafuta sababu za kutofanya. Mpaka kufikia nukta hiyo, sina la ziada, nikutakia siku njema na mafanikio mema. Usisahau kubonyeza alama nyekundu ya subscribe na alama kengele iliyopo chini ya video yako ili uweze kupata updates zetu za kila siku katika chaneli yetu pendwa ya Jini TV. Asanteni ndugu wapendwa.